Lakini kama mnavyofahamu, nchi yetu kama ilivyo duniani kote tunaendelea na mapambano dhidi ya UVIKO 19 ama ugonjwa wa corona ama COVID-19. Mapambano yanaendelea katika kwanza kutoa elimu kwa wananchi wachukue tahadhari zile za kunawa mara kwa mara kwa maji tiririka na sabuni, kuvaa barakoa, kutokaa kwenye misongamano, kukaa umbali wa zaidi ya mita 1, kufanya mazoezi, kula lishe nzuri na kuongezea kinga mwilini, lakini pili kupokea chanjo. Na zoezi la utoaji wa chanjo pia linaendelea vizuri. Nafahamu kwamba nchi yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alikuwa ameleta zile chanjo za kwanza aina ya JJ ama Johnson, Johnson and Johnson, dozi 1,058,400. Utoaji wa chanjo zile umekamilika mpaka sasa. Watanzania zaidi kwa takwimu za mpaka juzi, Watanzania zaidi ya 940,000 walikuwa wameshapata chanjo hii. Kwa hivyo kazi inakwenda vizuri, na sasa hivi serikali imeleta chanjo nyingine aina ya Sinopharm. Hizi zote zinaletwa chini ya mpango ule wa Shirika la Afya Duniani unaitwa COVAX Facility, wa kuzisaidia nchi kupata chanjo. Wanatoa hizi chanjo kwa asilimia 20 ya idadi ya watu. Kwenye nchi yetu hii ya Tanzania tutapata kama chanjo milioni 11.8 hivi. Kwa hivyo hizi zilizokuja 1,058,400 ni sehemu ya hiyo COVAX Facility aina ya JJ, na sasa tumeshaleta chanjo nyingine, shehena nyingine ya chanjo 1,065,000 zimeshafika. Hizi ni aina ya Sinopharm kutoka China na zenyewe zinatokana na COVAX Facility. Hizi sasa unachukua dozi mbili. JJ ilikuwa dozi moja, hizi unachoma, wataalamu watakwambia kama baada ya wiki mbili tatu ama mwezi mmoja unarudia kwenda kuchoma tena, na tunatoa wito kwa Watanzania kuzingatia kwamba ukishachoma hii Sinopharm uende ukarudia ile ya pili ili kukamilisha kinga yako vile inavyotakiwa. Chanjo hizi kwa sasa hivi ninavyozungumza tayari zimeshaanza kupelekwa katika halmashauri na zoezi la uchanjaji unaendelea. Lakini pia habari njema ni kwamba sasa serikali mwisho wa mwezi huu wa 10 inakwenda kuleta chanjo zingine aina ya Pfizer dozi 500,000. Hizi na zenyewe zitakuwa ni za kuchanja mara mbili na zenyewe pia zinakuja kupitia COVAX Facility. Hizi chanjo aina ya Pfizer ni sehemu ya chanjo milioni 3.700,000 ambazo zitaletwa na COVAX Facility. Tayari mwisho wa mwezi huu zitakuja hizo 500,000, lakini awamu kwa awamu zitaendelea kuja zingine ili kuhakikisha Watanzania wote wanapata chanjo. Wale ambao wako tayari, zoezi hili ni la hiari. Wale ambao wako tayari wasikose chanjo. Na hizi chanjo zikija zitaendelea kutolewa sambamba na zinavyotolewa Sinopharm na chanjo nyingine ambazo zitakuja baadaye. Kwa hivyo hivi ninavyozungumza pale Dar es Salaam tumeshaweka majokofu 14 yale ambayo yanatunza chanjo kwa nyuzi joto hasi 60 hadi 80. Yameshafika, yamefungwa pale Dar es Salaam majokofu 14 na yana uwezo wa kuhifadhi chanjo hizi zote dozi milioni 3.700,000. Na baada ya hapo chanjo hizi zitapelekwa kwa Watanzania huko waende wakapewe chanjo aina ya Pfizer pamoja na hiyo Sinopharm ambayo inaendelea na zingine ambazo zitaletwa baadaye. Lengo letu serikali kama ambavyo tumesema kabla ni kuhakikisha asilimia 60 ya Watanzania wanapata chanjo. Wakipata asilimia 60 na Watanzania tukizingatia zile afua nyingine za kujikinga na UVIKO 19, wataalamu wanatuhakikishia kwamba tutakuwa na uwezo wa kukata kabisa maambukizi ya ugonjwa huo UVIKO 19, na hivyo Watanzania tutakuwa hatuna hatari tena ya kupoteza maisha, kwa sababu hivi ninavyozungumza Watanzania wanaopatwa na UVIKO 19 wale ambao hawajachanja wanakuwa katika hali mbaya sana, na ndio wengi wao wanaopoteza maisha, na serikali isingependa Watanzania waendelee kupoteza maisha kwa kutokupata chanjo. Chanjo zipo, iwe ni hiari yako sasa kwenda kuchanja ama kutokuchanja.